Mengi yamesemwa sana kuhusiana na yeye, so time poa sana ya kukaa kuzungumza kwa ukubwa zaidi. Tuuliza na muongelea nani, but hapa namuongelea Kusah ambaye uandishi pamoja na kuimba kulimfanya watu wakamfahamu kwa ukubwa, lakini kuwa kwenye mahusiano na Ruby ikatengeneza ukubwa zaidi. Mimi ni Danzo, niko na Philbert Kaheta, tuko na Kusah leo kwenye exclusive interview, mazungumzo mengi na marefu zaidi kuhusiana na muziki wake. Kusah, inakuwaje?
Yeah.
Kama kawa ninja.
Mission aje?
Mungu ni mwema sana.
Hongera sana bwana. Track to back to back na zimekuwa poa sana.
Asante sana. Ya, Mungu ni mwema mzee. Ya.
Nice. There was a time baada ya mambo mengi kuongelewa uliamua kama kumute hivi, kutulia, ukarudi nyumbani kuchill.
Ya.
Ni ulikuwa unataka kujipanga kimuziki ama zile issue zilikuchanganya kidogo ubongo?
Amna Waswahili wanakuambia usiongee ukamaliza utakuwa umezingua, si unajua? Kwa hiyo kila kinachotokea kitu lazima urudi nyuma na kufikiria kwanza kabla hujaenda kukiongelea au kutaka kukijua kwa undani sana. Kwa sababu vitu vingine vinaumiza japokuwa ni vidogo, kwa lazima utumie akili sana na uitengeneze saikolojia yako katika nafasi ambayo ni nzuri hata kuelezea hilo swala.
Yeah.
Kwa nirudi nyuma kwa sababu nilikuwa naona watu wengi wanaongea, nikaamua mimi nikae kimya. Time ikifika watu watajua ukweli. Yeah.
Nice. Ilikuwa nzuri kwa sababu at the time watu wanaongelea mengi sana, lakini uliamua kukausha, ingawa wewe ndio ulikuwa muhusika.
Yeah. Yeah.
Nilipenda ile move. Lakini pia uliamua kukaa kimya kidogo kabla hujaachia hujanikomoa.
Yeah, sure.
Ilikuwa pia ni kwa sababu ya kuflash ubongo na nini?
Yeah, kwanza nilivyokuwa kipindi kile mimi sana sana nilikuwa muda mwingi natumia sana nikiwa studio. Hata producers ukiwauliza atakwambia mimi nilikuwa nakesha sana kina Bonga, kina nani mashahidi nimekesha sana. Kwa hiyo ni kipindi ambacho nilitengeneza kazi nyingi sana. Lakini sikutaka kukurupuka kwa sababu nimetoka katika kipindi cha matatizo na kuna watu wengi walini attack pia. Kwa hiyo nilikuwa na shida, kwa hiyo nitengeneza kwanza nijitengeneze mimi mwenyewe na nijue narudi vipi.
Yeah.
Kwa nilivyoona nikuja nikomoa nimeipata kwenye list na inafaa kuanza, nikaamua nianzie pale.
Nice. Washikaji ambao hawafahamu nini tunakiongelea hapa, tunaongelea kipindi ambacho uliachana na Ruby.
Yeah. Mzazi mwenzangu, yeah.
Yeah, kulikuwa kuna maneno mengi sana and I think it's the right time watu sasa kujua vingi ambavyo vilitokea.
Sure.
Kwanza, kulikuwa kuna stories za kwamba hamkuachana kwa uzuri.
Ya, kwa sababu wakati nyinyi mlijua ina maana si kwa uzuri, tungeachana wenyewe, tuna maana tungekuwa tunajua sisi wenyewe. Japokuwa hayo mambo sitaki kuyaongelea sana kwa sababu kiheshima inabidi tuitunze, hizi ni interview zinaishi pia na tuna mtoto.
Yeah.
Kwa hiyo tubaki tuheshime, baki kuwepo na amani, maisha yakiendelea na kuwa vizuri zaidi.
Nice.
Yeah.
Nzuri sana. Mbili, kulikuwa kuna taarifa sio nzuri za kumchafua Ruby ambazo zilisema ugomvi wenu ulisababisha akampiga mpaka mama yako. Zilikuwa sio story nzuri. Bahati mbaya zaidi na yeye hakupataga nafasi ya kuziongelea hizi.
Yeah.
Zilikuwa zina ukweli?
Sidhani kama hata kama zina ukweli, sidhani kama utakuwa 100%, lakini ni mambo ya familia na ya ndani sana, na sijui kama nikisema ni kweli wangapi watamchukia Ruby. Ya, au nikisema ni hapana wangapi watamchukia huyu aliyesema. Kwa hiyo nahisi baki tu kuwa hivyo, tubaki kwa ili kujua si sababu ni mambo ya familia. Haina haja watu wengine kuyajua haya.
Nice.
Yeah.
Tangu mmeachana sasa hivi ni muda gani?
Almost miezi minne sasa.
Miezi 4.
Miezi minne mitano ya.
Na mtoto sasa inakuwaje? Kwa sababu before mlikuwa mnamlea pamoja.
Ya, mtoto yupo na ni mzima pia, lakini pia ni mambo ya familia mimi na yeye na tunayapanga pia kwa sababu ni kiumbe yule, hawezi kuwa amepotea ghafla. Lazima endelee kuwepo na ataendelea kuishi kwa mipango ipo, ndo kama hivi tunafanya kazi kwa bidii kwa ajili yake pia. Yeah.
Nice. Anaishi na mama.
Yeah, yuko na mama.
Nice. So inaniaminisha kwamba mbali na kuwa mliliachana kwa ubaya, lakini kuna maongezi mnaongea kuhusiana na mtoto.
Yeah. Yeah, maongezi yapo kwa sababu mtoto yule bwana, si unajua ya ataumwa atafanya nini, maongezi lazima yawepo ya kifamilia.
Nice. Kusah, tuimalize huu mjadala.
Yeah.
Mengi yataulizwa, lakini kwa nini tusiyamalize tu?
Yeah.
What happened?
Ndio maana nikasema ukiwa mwanaume ukiongea sana inakuwa inakushusha na sio kizuri, kwa sababu hii ni interview na inaishi. Na hata nilivyokuwa na raha na nilivyokuwa naye pia sikuwahi kumwambia mtu yoyote chochote kile. Kwa hiyo na hiki kipindi cha matatizo nahisi ni kipindi cha mimi kama mwanaume kukaa nayo na kuyavumilia yaliyotokea na kumove on. Yeah.
Nice. Ulishawahi kumpiga?
Hapana.
Ila yeye alishawahi kupiga.
Hapana. Sidhani kama ni ya kuongelea muda huu. Nahisi kama sio sahihi sana kwa sababu nitakuwa kama nafanya sasa niyafanye yazidi kuishi, kwa sababu tunaumbwa na hulka na tabia zetu pia, kila mtu ana tabia yake.
Yeah.
Huwezi jua mimi nikiongea hivi na yeye akasikia huko ataongea nini. Sasa sijui tunaanzisha nini tena kwa sababu amani imeshakuwepo. Nahisi amani tu iwepo, alafu mambo mengine kwa sababu maisha yanaendelea, ukweli haujifichi hata siku moja. Kila mtu atajua ambacho anatakiwa akijue. Yeah, yeah.
Nice. Ni nzuri kwa sababu naona you are agent enough.
Yeah.
Nzuri sana.
Kwa huu muda ambao umekuwa mbali na Ruby, umeingia kwenye mahusiano
No.
kabisa?
Bado.
Ni akili haijakaa sawa, hujampata mtu sahihi?
Kila kitu ni utulivu na kuamua sahihi. Inabidi uwe na maamuzi sahihi na ufanye vitu kwa wakati kabisa kwamba nafanya, ila nisifanye afu nikosee nirudie tena, kwa sababu wanawake wapo ni wengi, wengine tena wanataka wenyewe. Kwa hiyo tukiamua kuingia kwenye mapenzi, mimi nitaingia na nani, nitaachana na nani. Sasa hivi sijatulia, nimeko busy sana na kazi ya. Sana sana na kazi.
Nice. Nzuri sana. Kutokana na vile ambavyo vimetokea kwenye maisha yako, especially kwenye upande wa mahusiano, vimekuaffect kiasi gani kwenye kazi na hata kwenye maisha ya kawaida?
Siku zote inapotokea tatizo alafu kwa kutokea madhara, hilo sio tatizo tena. Lazima madhara yawepo ndio inakuwa ile itakuwa ni tatizo sasa. Kwa hiyo tatizo lilitokea, lazima madhara yalikuwepo kwangu. Mimi nilikuwa na mashabiki ambao ni wapenzi wa yule mtu pia ambaye ni mzazi mwenzangu. Mimi nilikuwa na watu ambao wamenijua kupitia yule, siwezi kukataa. Unajua, kwa hiyo kuna watu walipungua pia, kuna watu walikuwa wananitukana na wanisema. Kwa hiyo kibinadamu hamna mtu anapenda kusemwa vitu kama hivyo, na huwezi jua muda ni siri ya kweli, lazima vikuumize mtu. Kwa hiyo niliumia kwa kipindi kile na kuitokea vitu vingi, kwa sababu watu wengi walishindwa kuniamini pia. Yeah, hivyo.
Mlikuwa mnaishi pamoja, ikawaje?
Yeah.
Kila mtu akachukua 50 zake au kamwachie kile kitu?
Siwezi kuongea sana, ni mambo ya familia pia hayo. Yeah.
Vingi ni vya familia eh?
Vingi ni vya familia, afu nikiviweka nje inakuwa sio siri yetu tena, inakuwa sio mapenzi, kwa sababu mapenzi yalikuwa ni ya watu wawili tu. Yeah, kwa hiyo vitu ambavyo vinanihusisha mimi na yeye bora vibaki kuwa personal, kwa sababu huwezi jua vinaweza vikawa na aibu au vikawa na faida pia. Kwa hiyo yeah.
Nice. Lakini kwa ukubwa zaidi ni kwamba uliamua wewe kuondoka ukaacha.
Yeah, ni move na maisha yangu, maisha yanaendelea kama hivyo.
Tulivyotoka pale, kuanza upya kwamba sasa mimi naanza upya. Yaani sio kuanza upya kwamba naanza kununua godoro, hapana, ila naanza maisha afresh without Ruby. Kulikuwa kuna ugumu.
Hapana, kwa sababu nilishaanza maisha hata kabla ya kuwa na Ruby pia. Na yalitokea mengi pia, mimi ni mwanaume na changamoto zangu. Haiwezi kuwa naishi kwa sababu ya mtu fulani. Mimi nilikuwa naishi kwa sababu yangu mwenyewe. Kwa hata nilipokuwa na move on, nilikuwa najua nitaka kufanya maisha yangu mimi mwenyewe. Kwa sababu hata mkiishi pamoja lakini ujue pia kila mtu ana maisha yake pia.
Yeah.
Kwa hiyo nilikuwa najua na move on, naenda kufanya maisha yangu. Haikuniumiza sana kwa sababu nilikuwa najua kila kitu kinatokea kwa sababu. Sio kila balaa inatokea kwa sababu ikuumize. Balaa mengine yanatokea epushe balaa bwana. Kwa hiyo unapokea na unayafanya pia.
Mabala mengine yanatokea kuepusha balaa kubwa.
Yaepushe balaa ya. Sure.
Nice. Wale mashabiki ambao uliwapoteza unawajutia?
Yeah. Najutia kwa sababu mimi always napenda mashabiki zangu na sidhani kama bila wao mimi nitakuwa sijui nafanya nini, nitakuwa si chochote. Najutia kila yani shabiki yangu mmoja najua thamani yake, na ndio maana niliamua kukaa kama mtu mzima, kukaa kimya, kutoongelea chochote kwa sababu nilijua nitazidi kuwapoteza pia. Kwa hiyo nawapenda sana na natumai watakuja kurudi wenyewe, watarudi vizuri tu ya. Sure.
Nzuri sana. Nani anakushauri? Nani anakupa ushauri?
Mshauri wa kwanza ni akili yangu, ndio mshauri wangu wa kwanza. Lakini pia nina watu nyuma yangu, mimi naishi vizuri sana na watu, namshukuru Mwenyezi Mungu hicho kitu. Kuna brothers ambao wapo kwenye game, kuna wengine wako nje wananishauri. Yaani namshukuru Mwenyezi Mungu kila penye matatizo lazima atokee watu wa muhimu wa kunishauri, na namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu nafanyia kazi pia. Yeah.
So ushauri wa kwamba Kusah, kwa hiki kinachoendelea kaa kimya, ulitoka wapi?
Mwenyewe tu, mwenyewe. Yeah.
Na kwa nini uliamua kukaa kimya?
Kufikia kipindi hadi watu walikuwa wananifuata kwamba da mwanangu, yani mbona kama sio sawa, mbona sio wewe tunayekujua, yani unaongelewa hivi, wewe kweli umefanya hivi? Ila mimi nilichokuwa nakiamini, mimi nina imani sana. Na naamini kwamba ukweli haujifichi siku zote, yani utakuja kujulikana. Kwa hiyo sikuwa na haja hata ya kuongea kile. Nilikaa tu nikaona haina haja, sasa nitaongea nitakuwa nabishana nani? Na mzazi mwenzangu inakuwa sio sawa kwa sababu sisi hatujafanya vita, yani mapenzi kama ameisha, kila mtu ana huka yake. Sijui yeye yuko katika hali gani, labda ana hasira au labda na nini. Unabaki unamwangalia afanye, akimaliza yataisha, hawezi kudumu miaka yote. Lakini nikiongea na mimi hiyo ni historia na inakuwa inabaki, haipendezi.
Nice. Katika yote ambayo yalikuwa yanaongelewa, sio lazima yawe na Ruby au hata mtandaoni ambayo yalikuwa yanaongelewa, lipi lilikuwa linakuuma sana kwamba da hili da sema hapa hapa this is too much, wameenda mbali sana?
Mimi always bwana, mimi nampenda sana mama yangu na baba yangu sana. Kwa sababu yani da sijui hata niseme vipi. Wako kila siku wanateseka kwa ajili yangu, unajua eh?
Wananishauri kila siku, naongea nao vizuri. Sijai yani hata siku moja kukaa kuhusiana na mzazi wangu, yani kukaa nimesema da, nimegombana na baba au nimeongea, hata siku moja. Nawaheshimu na nawapenda sana. Hamna kitu ambacho kinaniuma kama kitokea kitu changu mimi alafu wale wakashirikishwa. Unajua? Kwa nilikuwa na mitandaoni kule, sijui babake Kusah, sijui mamake Kusah, wakati watu hawajui kabisa hawa watu. Na familia yangu haijawahi hata kuonekana hata kwenye picha. Unajua? Kwa hiyo ilikuwa inaniuma kwamba da, sio sawa, kwa sababu kuna muda ilifikia hadi baba ananipigia simu ananiambia kwa nini mwanangu? Mbona hivi tena? Unajua, kwa hiyo nilikuwa naumia kwa vile vitu, lakini vingine vyote nilikuwa naviona ni kawaida kwa sababu nina ndoto za kufika mbali na za kuwa msanii mkubwa pia. Nilikuwa natumai kwamba ipo siku nitaongelewa vitu vingi sana. Na sio hivyo, labda vitatokea vingine tena mbele. Haviwezi kuniumiza sana kwa sababu kuumia ni mwanzo wa kufeli pia. Kwa hiyo niliumia kiasi, lakini niliamua kufanya mambo yangu mengine.
So wale waliokuwa wanamuongelea baba na mama ndio ili
Ya sana yani wale tu, lakini wengine wote fresh, ya safi kabisa mwanangu.
fresh tu, hamna noma.
Ya.
Tuchague kimoja ambacho kilisemwa afu kusema sema hiki kweli. Mbali na yote lakini hiki kweli.
Walisema tumeachana na Ruby. Kweli tulikuwa tumeachana. Ni kweli tulikuwa tumeachana. Yeah.
Hicho tu.
Yeah. Yaani hicho ndio nilikuwa nakiona kwamba tumeachana. Hiki bwana, hiki kweli. Hapo kweli tumeachana.
Kwenye vile ambavyo ukiacha kwamba tumeachana kuna stories zile.
Yeah.
Sijui nilishai kumpiga, nilishai kufanya hivi, nilishai kufanya hivi. Kipi ambacho unaona, sema hiki kweli nilifanya hiki.
Waswahili wanasema uongo hauumi. Yaani hata nilipokuwa naviona sikuwa hata kuvitathmini kwa sababu nilikuwa najua kabisa mbona kama sijavifanya. Kwa hiyo sikuwahi kukaa nikawaza hivyo. Mimi nilichokuwa najua tu kwamba ni mimi na mwenzangu hatuko sawa, kwa kila mtu ana mambo yake. Hicho ndio kikubwa nilichojua kwamba hiki ni kweli.
Nice.
Yeah.
Kuna wengine walienda far wakamuingiza mtoto pale.
Yeah.
Ilikuwa inakuumiza?
Mtoto style gani labda?
Kuna maneno mengi pia alikuwa mtoto labda atakosewa kwake, story, mwingine akasema kwanza.
Oh. Hiyo hainiumizi kwa sababu baba wa mtoto namjua mama yake. Kwa hiyo mtoto hata kama sio wako, kumlea mtu au kufanikisha mtu kutoka tumboni ni thawabu pia. Kwa hiyo mtoto kama ni wako hawezi kujificha, na mwanao ni mwanao tu, yule ni mwanangu na atabaki kwa mwanangu na nampenda pia. Kwa hiyo hakuna kibaya kilichokuwa kinaniumiza kuhusu hilo, kwa sababu ulikuwa na uhakika 100%. Yeah.
Phil, utakusemaje?
Kutaja kwamba unapomtaja Kusah huwezi kuacha kumtaja Ruby, yani kwenye mafanikio yake. Kwake wewe unaichukuliaje hiyo mpaka leo kwamba bila Ruby basi tusingekuwa
Yaani
Kusingekuwa na Kusah.
na huyu Kusah ambaye tunamuona hapa sasa hivi?
Watanzania ni watu wa ajabu sana, kwa sababu sidhani kama, sijui kwa nini hawajasema bila Kusah tusingemuona Ruby. Unajua, kwa sababu Kusah amefanya vitu vingi sana kwa Ruby na wao walikuwa wanaona pia. Na hii si nyimbo ambao wanaipenda na naipendwa na imefanya vizuri sana, ni nyimbo ya Ntade. Ni nyimbo yangu ambayo nimeandika mimi hapa. Na hii si nyimbo ambayo imekuja kufanya vizuri sana ni Alele, imefanya vizuri sana mpaka viongozi walikuwa wanaipenda. Ni nyimbo yangu, tena sijaandika, ni nyimbo ambayo nilishafanya na Bonge 2016. Nimechukua tu nikamhamishia nikaandika nafasi ya pili. Kwa hiyo sidhani kama mimi watu wakiongea hivyo inaweza kuniuma wakati ukweli naujua nyuma yangu. Haiwezi kunitesa sana kwa sababu najua nilichokifanya ni nini, lakini wao tu wakiwa wakijua kwamba yule Ruby wanayemuona pia kuna Kusah pale katikati. Si mimi, kuna Ruby, kwa sababu wakati hata niko naye nimetoa nyimbo nyingi. Sikutoa nyimbo nyingi zaidi ya project zake. Yaani mimi ni nyimbo ambayo nimetoa labda ni Kelele ikafanya vizuri, labda Dondosha, na hizo nyimbo ambazo kuna nazitoa pia yeye alikuwepo kwenye hizo nyimbo na alikuwa anaimba na watu walikuwa wanazipenda.
Sure.
Yeye ni msaada pia, nimefanya kitu kikubwa kwake. Kuandika nyimbo zote hizo ni msaada mkubwa sana, kwa sababu sijui kama kabla yangu mimi Ruby alikuwa wapi. Nyie ndio mtakuwa mnajua. Ila wanaojua kweli wanaojua kwamba kabla yangu mimi yeye alikuwa wapi. Kwa hiyo hainiumizi kwa sababu ukweli naujua mimi na yeye mwenyewe binafsi anajua kweli.
Sema unammiss
Hapana.
kabisa.
No.
Kipo kile ambacho nakumbuka, sema Ruby hiki alikuwa ananifanyia hiki.
Hapana. Siwezi hata kuviongelea hivyo vitu. Yaani kwa sababu hapana viongelea tu kwa sababu kuna muda inabidi watu wajue hata kidogo, unajua. Lakini sikupanga hata kuviongelea kwenye maisha yangu. Kwa hiyo hivyo hata havipo kwenye akili yangu.
Mimi kwangu there is no failing.
Yeah. Yeah.
Yani kwenye maisha yangu mimi sijawahi kufeli.
Sure.
Ikitokea bahati mbaya, yani ikitokea watu wanasema Danzo amefeli, mimi huwa nachukulia kama funzo.
Yeah.
So tufanye haujafeli, tufanye umepata funzo gani kumpoteza Ruby.
Kumpoteza.
Au tulianzia hapa na hapa ndo tulipoishia. Then katika haya yote mimi nimejifunza hiki.
Mimi najifunza vingi kila siku, hata ninapokuwa na Danzo hapa, nikitoka hapa najifunza kitu. Kwa hiyo nimejifunza tu kwamba si kila unachokipanga kinakuwa. Yeah. Vitu vingine inabidi uvipange na visipokuwa inabidi ujue pia. Lakini pia ukiwa unapanga plan A uwe na B.
Yeah, sure. Kwa hiyo
Maana yake kulikuwa kuna kampango fulani hivi ulipanga.
mimi nimesema tu kwamba umeniuliza niliojifunza mimi kwamba ya ukiwa na plan A basi uwe na B pia, kwa sababu A ni maisha. Lakini kitu kingine pia nimejifunza kupunguza maadui.
Yeah.
Haya ni maisha sana. Haturuhusiwi kuchukiana wala kufanya chochote.
True.
Yeah, na nimejifunza sana kukaa kimya na nimeona faida yake.
Nice.
Yeah.
Maswali mengi pia yalikuwa yanaenda kwa mtoto. Kwa hiyo Kusah atakuwa anamuona mtoto kweli?
Yeah.
Sijui kama utakuwa sawa kulijibu, lakini what about mtoto? Unamuona?
Nahisi si sasa sana kulijibu hapa kwa sababu limekaa na lenyewe kifamilia sana. Lakini mtoto yupo na ni mzima na shai kumuona.
Mara moja.
Sijui ni mara ngapi lakini yupo, hali ya yupo.
Na kile ukimhitaji unamuona.
Nahisi hivyo kwa sababu ni mwanangu.
Mbona kama ukiwa unahisi maana yake yani kama sina uhakika hivi kuna time
Amna, ujue nasema hivi kwa sababu ujue mimi sipendi unafiki wala kuongea uongo. Yaani kwa situation ambayo tulikuwa sio situation ya kukaa na kupigia na simu, wewe vipi hali yako, unaendeleaje sasa hivi? Yaani situation ambayo utakaa mtaulizana bwana vipi anaendeleaje? Bwana anaumwa, anajisikia hivi. Ndio situation ambayo ipo, unajua. Kwa hiyo hali hayupo, ni mzima. Nikitaka kumuona, kwa nini nisimuone mwanangu?
Na mtoto wako.
Yaani hiyo sheria gani ipo kwamba usimuone mwanao?
Sababu mgombana na mama yake.
Eti haiwezi kuwa sawa.
Sababu mkubwa sana nguvu.
Akiwa na nguvu basi iwe si wa kwangu anakaa naye.
Hauna noma yani.
Yani ni sawa kwa sababu ni wa kwetu, kwa hiyo nahisi nina haki naye. Kwa muda wowote nikitaka kumuona nitamuona, kama nikikatazwa pia ni sawa. Yeah.
Ili nimejikaza sana nisikuulize.
Yeah, sure.
But kumekuwa kuna comments nyingi. I have to ask. I'm sorry for that.
Okay.
Watu walisema Ruby alifika extent akakuchukulia mabegi akakutupia nje.
Never. Hajawahi kufika. Watu ambacho kitu hakijui mimi ni mhangaikaji sana. Yaani hujui watu wanajua mbele ya maisha ya mtu alafu hawajui nyuma yake, lakini wako tayari kuongea kuhusu hiyo mbele wakati hapo nyuma hapajui. Yeah, siwezi kushindwa na hivyo vitu. Hivyo ni vitu vidogo vidogo sana. Yaani kweli yani maisha yalipofikia kweli ya mimi nitupie begi nje rafiki yangu ya itakuwa sio sawa. Hatujai kufikia huko na hakuwahi kunifanyia hivyo, namtetea kwa hilo. Hatujai kufikia huko kabisa. Yeah.
Ila wewe kumtolea mabegi kumtupia nje haijawahi
Never. Na siwezi kumfanyia mtu ambaye nimezaa naye hivyo.
kabisa.
Yeah.
Tufunge chapter ya Ruby au wewe unasemaje?
Itakuwa vizuri. Yeah.
Baada ya ukimya kidogo ukaachia Hujanikomoa ambayo watu walichukulia labda umemwambia Ruby hivi.
Hapana, mimi nyimbo zangu karibuni 90% zote ziko katika uhalisia. Ukisikia Ntade, sijui wapo ya Ben Pol, dakika moja Ruby. Yaani unaweza kusema hata leo ukiweka nyimbo kama nimeambiwa mimi. Lakini kabla sijaandika nyimbo huwaga nafanya sana research, naangalia kitu gani kipo. Naona kabisa hii situation hii nikitoa nyimbo ya aina hii itakuwa nzuri sana, unajua eh. Lakini si kama nimekaa nikatarget kwamba wewe piga mdundo hapo na muimbia Ruby hapa. Haiwezi kuwa sawa. Ilikuwa ni idea ipo na uweza mimi nilikuwa nisharekodi verse moja tayari hiyo nyimbo. Nilikuwa na idea yake, kwa hiyo nilikuwa nafanya hivyo.
Uliandika ukiwa na stress lakini.
Of course. Kiasi chake.